Mnaona haya mahubiri ya wapi? Mnatoa sayari ya wapi? Tukianza kufungua maandiko hapa tutakesha. Nataka nikwambie kuna baadhi ya makanisa hata iamini kwamba mtu anaweza kawa mtakatifu akiwa anatembea, wakati Biblia inasema watakatifu walioko duniani ni bora, tena hao napendezwa nao. Bwana asifiwe sana. Wako watu wanaamini kuwa mtakatifu ni siku ukifa na ukizikwa ndio unaenda kuwa mtakatifu mbinguni. Mnakosea watu wa Mungu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya ngapi pale? Anasema watu 16:3. Soma hiyo hiyo. Peleka maiki pale.
Isomo hiyo, somo hiyo jamaa.
Tunaenda kumaliza, kuna maswali kadha wa kadha hapa nataka nijibu. Sasa maswali hapa tunavyoongea, huyu akiongea ile, tunakisia aina ya maswali mlio nayo. Bwana asifiwe sana. Zaburi 16 mstari wa ngapi? Wa 3.
Zaburi 16 mstari wa 3.
Inasema nini?
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora.
Ndio. Watakatifu walioko wapi?
Duniani, duniani ndio walio bora.
Watakatifu walioko wapi? Ehe. Ndio walio bora.
Hao ndio niliopendezwa nao.
Hao ndio niliopendezwa nao. Kwa hiyo mhubiri yeyote unayehubiri kwamba kuwa mtakatifu hapa haiwezekani, wewe unafanya kazi ya shetani. Wewe unamsaidia shetani kutupotosha, kutuambia kwamba kuwa mtakatifu hapa haiwezekani. Na kuambia kuokoka kabisa kabisa inawezekana. Njoni mtufuatilie sisi au mimi basi mimi. Mwingine bado tunaendelea kujikongoja, lakini tuchunguzeni maisha yetu, tunautafuta huo utakatifu. Kama mliwahi kusema utakatifu hautawezekana, mtakuja kuona hapa Lambo kama kuna mtu atatokea mtakatifu kweli kweli. Haleluya! Biblia isingeandika kama hatakuwa mtu mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, tumekuja kuhubiri maneno ya Mungu kwa sura kama hiyo kwa sababu hii. Sisi tumebase kukemea maovu. Sisi kanisani kwetu tunakemea maovu. Kanisani kwetu tunavaa kwa sura kama hii kuonyesha hakuna aliye bora kuliko mwenzake. Tunavaa kwa sura hii. Upande mwingine tunaondoa kipande kile cha wanawake au wanaume kuja kuonyesha fashion kanisani. Tunaondoa hizo takataka kanisani. Unaingia umevaa kama hii, kuanzia kwa mchungaji mpaka kwa mama mchungaji mpaka mwisho. Tunavaa kwa sura hii. Tunaepusha ubosi kanisani. Tunaondoa kitu cha umaarufu kanisani. Tunaondoa kitu cha kwamba hakuna aliye maarufu au aliye bora kuliko mwenzake. Upande mwingine tunaondoa kile kitu cha kwamba watu wanashindania makanisani fashion. Leo umevaa rangi ile, unakuja watu kila mmoja anakuja kivyake. Sababu kubwa ambayo inatufanya tuvae kwa sura kama hii, moja wapo na au mbili ni hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya tatu leo na ya kwanza ambayo jana nimezungumzia, makanisa au Ukristo hatuna mavazi yetu inayojulikana. Ukienda kwa Waislamu unamjua Muislamu kwa nguo zake, ukimkuta amevaa unamjua huyu ni Muislamu. Lakini ukiwakuta hata akina Maele na akina Chama wana aina ya mavazi yao. Ukienda jeshini kule kuna nguo za mgambo, kuna nguo za polisi, kuna nguo za JW. Mimi nataka nikwambie Wakristo, kwa nini tusiwe na nguo za kwetu wakati Biblia inatambua mwana Mkristo avae kanzu? Kwa sababu Yesu tuliyemfuata amevaa kanzu iliyofumwa kutoka juu hadi chini. Na wako watakatifu akina Shadrach, Meshach na Abednego walivaa kanzu zao, wakavaa majoo yao na masuruali zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nyie mnaosema sisi tunavaa kifirimaso, nyie ndio firimaso wakubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya.
Bo bo bo.
Unaweza ukasema mtumishi unaongea nini? Mbona ni kama hatukuelewi? Unataka kusemaje? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sisi tunaamini hata maneno kadha wa kadha umesikia pale ya kwamba toa ubarikiwe. Hiyo habari ya toa ubarikiwe, sisi tunaita hiyo ni kamari. Kubarikiwa maana yake kuongezwa. Unapotoa 10,000 maana yake mhubiri anapokuambia uongezee, maana yake umeenda kucheza kamari kanisani. Kibiblia unabarikiwa kwanza, ndio unatoa katika vile ambavyo Mungu amekupa. Katika vile ambavyo Mungu amekupa.
Unavitoa vichache kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu tunayemhubiri anakubariki wewe kwanza, ndio uende kutoa chochote. Haleluya. Leo hii kwenye makanisa tunapozungumza hivi, tunajua pengine tulitoka huko, watu leo wameacha kusali kwa sababu ya mchango wa kila kona. Mtu ametoka kwenye nyumba ya majani inayovuja, wewe kanisani unaweka choo vioo, unamwambia unampangia 10,000, na kuambia wewe utakuwa umelaaniwa ukichukua hela ya mtu ambaye ametoka kwenye nyumba inayovuja, wewe unajenga choo ambayo wewe unajenga unaweka choo vioo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio injili ya kweli, na lazima mtakuja kuiacha hivyo, na lazima watu watakuja kuipenda injili kwa kuwaambia watu ukweli wa sura hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuhubiri injili imekuwa kitu kigumu kwa sababu ya michango na michango ya kila kona. Watu wanadaiwa mane kanisani, watu wanadaiwa kwenye silki, watu wanadaiwa kwenye vikoba, watu wanadaiwa kwenye madukani. Hapa 200, pale 300, pale sijui shilingi ngapi. Kanisani hajalipa deni ya kwanza mpaka ya mwisho. Mzee wa kanisa anasimama, anachotangaza sio neno la Mungu, anatangaza majina ya wanaodaiwa. Na kuambia mnafanya kazi ya shetani. Watu wamekataa kuokoka kwa sababu hizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuambia na hii pia ni neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa kwa Yesu, haleluya. Sema amina kubwa kwa Yesu, haleluya. Leo hii ukimwambia mtu kitu cha kuokoka anakudharau, anasema nyie ni wale wale. Watu wamepigwa makanisani, watu wamenyweshwa mafuta, watu wamekanyagishwa mafuta, manabii sijui wametokea wapi, kila mmoja ni nabii na nini. Hata sisi tukileta neno la kweli kwa namna hii, mnatuweka upande wa manabii wa uongo. Na kuambia sisi ni watumishi wa Mungu tulioleta habari njema zilizotuokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mwenye dhambi huna raha, hiyo ndio ujue. Mwenye dhambi huna raha, hiyo ndio ujue. Siku ukiacha dhambi ndio utakuwa raha, ndio utakuwa na raha kabisa kabisa. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema, hebu nisomee hiyo kwa ufupi sana, tunaenda kumalizia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Koi.
Najua tunahubiri injili ngumu, lakini hii injili ngumu yani imetubadilisha, imeondoa unyonge ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa sura 28 kuanzia mstari wa 15. Kumbe kuna giza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Soma hiyo.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza,
Ndio. Mstari wa 15 kule.
mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo.
Ndio.